Yangu ya kwanza ni kuhusu uzoaji wa takataka kwenye hili jiji. Mheshimiwa uliyetangulia kutupanga umenishusha pressure kwamba tusitumie maneno makali, ila nilikuwa na maneno makali sana, ila naomba uniruhusu tu niseme neno moja. Hili jambo linafeli. Watu tunaishi na takataka majumbani mwetu. Naomba niwakumbushe wahusika kwamba takataka tangu mumeondoa maguba, jamani, humu mitaani ni ugomvi. Na naomba niwakumbushe.
Nenda pointi ya pili sasa, sababu hiyo ni tatizo la takataka.
La usafi. Asante, ngoja kwanza. Samahani kidogo. Nataka kuambia kwamba sasa hivi takataka katika jiji hili zinaelekezwa kwenye mfereji au mto huu na mto huu huku. Usiku ile jioni inaponyesha mvua, watu wanafungulia matakataka kwenye mifereji. Mliangalie hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama wa Mkoa, ni kweli kwamba kuna tatizo la takataka ambalo lipo katika jiji letu, na tatizo hili miaka mitatu iliyopita lilifikia hatua ya jiji lilikuwa la kwanza kwa uchafu katika majiji yote katika Tanzania, na kimsingi maeneo mawili yanaweza kuwa yanasababisha jambo hili. Kwanza ni tabia ya sisi wenyewe wananchi wa kwetu hapa kuwa tunatupa takataka bila kuangalia sehemu maalum na kutupa muda wa usiku bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo wazoaji takataka wanashindwa kwenda na zile ratiba. Lakini pia ilikuwa ni udhaifu mkubwa katika wale wakandarasi waliopewa kazi ya kukusanya takataka kutokuwa na vifaa vya kutosha. Baada ya kuona hili, serikali ya mkoa na TAMISEMI walichukua hatua na kututaka tuwatafute njia mwafaka. Na katika jambo hili ilibidi tuwasiliane na mikoa ya wenzetu kama Arusha na Dodoma ili kujua wanatumia mbinu gani, na wao walituambia wana kampuni ambayo inaweza kufanya kazi hiyo ya usafi. Kwa hivyo baada ya kuona hivyo, tukishirikiana na waheshimiwa madiwani na ofisi ya mkoa, kata sita zimeingia kandarasi na kampuni ya SUMA JKT ambayo imeanza wiki 3 zilizopita, na sasa hivi wako wanaendelea kuleta vifaa ili kuimarisha.
Kata samani, kata zipi hizo? Tutajie hizo kata zilizoingia mkataba na SUMA JKT.
Ni kata hizi za tarafa ambazo ziko katika tarafa ya Sisimba ambazo ni kata za hapa mjini, kata kubwa hizi hapa mjini, moja wapo na hii hapa tuliokuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama mkoa, sasa hawa wameanza kuleta vifaa tayari, zimeshaingia gari zao 3 mpaka sasa hivi, na tunategemea gari 2 zitaingia ndani ya wiki moja ili watimize jumla magari 7 ya kuweza kufanya kazi ya kukusanya takataka, na tunaamini ndani ya mwezi mmoja watakuwa wamekamilika kuleta vifaa vyao vyote na kufanya hili jambo liweze kuwa historia katika kata hizi. Ufanisi wao ukiwa mzuri zaidi, tutaongeza kata zingine ili tuweze kuweka jiji lote katika hali ya usafi. Lakini pia bado tunajitahidi kuimarisha zile kandarasi za watu binafsi za wazao hapa ili ziweze kuimarika na kuweza kuwa na zenyewe zenye uwezo wa kufanya kazi bila kuleta watu kutoka nje. Na katika kila kata huwa zinapishana kiasi cha idadi ya magari, lakini walau katika zile kata kubwa tulikuwa tumeestimate kati ya magari 3 mpaka 4, na kata ndogo ndogo yalikuwa ni magari 2. Na wote wakati wanaomba kandarasi walikuwa wanafika na yale magari na wanakuwa nayo, lakini baada ya kazi zinavyozidi kwenda wanakuwa wanatoa sababu mbalimbali kwamba magari yameharibika au yana matatizo, na hii ndio iliyopelekea sasa tukaamua kandarasi ya maeneo haya ya tarafa ya Sisimba basi yenyewe pamoja na kata hii pia yenyewe wapewe watu kutoka nje ambao ni SUMA JKT ambao wameripoti sasa hivi.
Sasa mimi bado naendelea kujifunza toka kwenu. SUMA JKT ni taasisi ndani ya JKT. Na JKT jinsi walivyo wenyewe pia ile ni kampuni tanzu yao na wana magari mengi tu. Nini kinatokea mpaka SUMA JKT naye tena anaanza kuwa na suasua na kuwa na shida ya magari? Tatizo ni nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara ya kwanza tuliingia makubaliano ya awali na SUMA JKT ilikuwa ni mwaka jana mwezi Novemba, na wakawa wamekuja na magari 5. Wakiwa njiani kukatokea sintofahamu ya kimkataba, ikabidi mkataba ule uvunjwe na magari yale walihamishia Arusha. Sasa tulipokuja ni mkataba wa pili, wakasema kwamba hawawezi kumobilize vifaa kwanza mpaka wafike na wasaini huo mkataba na kuona wapo kazini. Kwa hiyo ulipofika muda huo, baada ya kufika na kusaini mkataba, wakasema sasa baada ya kusaini mkataba na kukabidhiwa kazi ndio tunaweza tukamobilize hao magari.
Na walituonyesha billing zao walizokuwa wameleta na magari walikuwa wameagiza kutoka China, mawili yakawa yameshafika hapa na hilo moja lililoingia sasa hivi, lakini hayo mengine matatu yameonekana kabisa bado yalikuwa yako safarini, yanajua kutoka kwa supplier wao kutoka China, na nafikiri ndani ya wiki mbili tatu yatakuwa yameshafika mheshimiwa.
Mkurugenzi, unajua mimi nasikia maelezo afu najisikia vibaya kwa sababu you are still young, yaani wewe ni kijana na una future huko mbele.
Ndio. Ndio.
Maelezo hayo, wewe jiji la kwako kweli wewe unashindwa kununua magari 10 ya kuzoa takataka hapa afu kawakodisha wakandarasi? Inashindikana.
Mheshimiwa, inawezekana, lakini kama unavyofahamu serikali inafanya kazi kwa bajeti na mipango.
Tatizo ni nini sasa?
Katika bajeti iliyopita ambayo iliyoandaliwa, ile wazo halikuwepo, lakini kwa sababu tumelipokea hili wazo sasa hivi, tutaangalia namna ya kuliingiza kwenye bajeti ijayo, kwa sababu bajeti ni sheria, ikishakuwa imewekwa haivunjwi bila kufuata sheria. Kwa sasa tuko nje ya kufanya hilo jambo, lakini kwenye bajeti ijayo tunaweza tukaangalia hilo jambo likaingizwa.
Narudia, wewe ni kijana, umeletwa hapa kwa makusudi kwenye jiji na unaona hii cabinet yote yoko mbele ya chama ni vijana watupu. Naomba ukimbie speed mzee.
Nimekuelewa kiongozi.
Tunatoa siku 14 kama madiwani walivyoagiza, takataka zisiwekwe hapa mjini na magari yote yakamilike yaje, na mimi nitapita mwenyewe mtaani na timu yangu kuona hilo. Baada ya siku 14 takataka bado zipo au hazipo, lakini ingizeni huo taratibu, muwe na magari ya kwenu, si ni biashara.
Rai yangu kwangu kwa wenzangu na wakazi wenzangu wa jiji la Mbeya, tunapoona magari 10 yaliko hapa na 11 na wafanyakazi waliokuwepo hapa, ina maana kwamba haya magari yanahitaji kufanyiwa service, yanahitaji mafuta. Hizi kampuni zimekopa haya magari, hazijanunua tu kwa ajili ya kuja kufanya kazi hapa, zinakopa ili ziweze kuyalipia hayo magari mikopo, ziweze kujiendesha. Sasa kama tutashindwa kutoa malipo ada stahiki za uchafu, ina maana kwamba hizi kampuni zitashindwa kufanya kazi hapa na zitakufa. Na kama zitakufa, maana yake tutarudi kule kule tulikotoka awali ambako uchafu ulikuwa ni mwingi. Kwa hiyo hakuna muujiza. Wao wamejikomiti kwa kutekeleza kinachotakiwa, kuja na magari na vifaa na watumishi wa kufanya kazi, lakini sisi pia tuna wajibu wa kulipa fedha za ada ya taka ili tuweze kufikia hapo tunapotaka. Kwa sasa katika majiji yote, jiji la Mbeya ndio lenye ada ya taka ndogo kuliko sehemu zingine zote. Dodoma wako 5,000 kwenye kaya, Tanga wako 5,000 kwenye kaya, Dar es Salaam wanakwenda 5,000, 6,000 kwenye kaya, sisi tuko 2,000 kwenye kaya, hela ambayo haitoshi kujiendesha. Na hakuna kampuni inaweza tukategemea hata zile za wazawa zinazofanya kazi kule zimeshindwa kwa sababu ada inazokusanya ni ndogo mno. Hatuna nia ya kuumiza wananchi, lakini tuweke nia kwamba tuweke amount ambayo ni reasonable kwa wao kuweza kufanya biashara na sisi kuweza kusimamia ada ya taka. Hatutafika huko waliko wao, lakini tutaadjust kadri tutakavyoshauriana na baraza letu la madiwani na nyinyi pia wananchi, ili tuwe katika hali halisi ya ukweli kwamba je, magari haya 10 tunaweza tukaendesha kwa shilingi 2,000 kwa mwezi kwa kaya? Jibu litakuwa hata nyinyi mnalo, itakuwa kwa kweli itakuwa ni gumu sana. Ila haya mambo yote tutafikia mwafaka kwa mazungumzo, kwa makubaliano, kupitia vikao vyetu wananchi na baraza ya madiwani, ili tuweze kuwa safi. Na washukuru wale watu ambao wameendelea kufuata taratibu. Tarehe zilizopangwa kwa ajili ya ukusanyaji wa taka katika mitaa, wapo wananchi ambao wanaziheshimu na wanapeleka taka katika tarehe zile.
Tuna idadi ya magari 11 na kampuni yetu ya usafi SUMA JKT ipo katika kata tano: kata ya Ilomba, kata ya Iyela, kata ya Forest, kata ya Sisimba na kata ya Ruanda. Kwa hiyo tunaahidi kushirikamana na kuanzia level ya chini, serikali ya mtaa mpaka level ya juu, wote sisi tufanye ili jiji letu la Mbeya kuwa safi na la kupendeza, liwe la mfano. Tumepata historia kwamba lilikuwa la mwisho, lakini kutokana na kampuni yetu hii ya SUMA JKT Clean na Fumigation, jiji la Mbeya linaenda kuwa la kwanza. Kwa hiyo tunaomba tu ushikamano, sisi wote tuwe kitu kimoja ili tujenge taifa letu, maana Mbeya ni taifa na sisi tunajenga taifa, na SUMA JKT Clean na Fumigation ni kampuni ya serikali. Kwa hiyo sidhani kama kutapatikana na changamoto yoyote. Wito wetu, tunaomba wananchi tunapotoa hii huduma watulipe kwa wakati, kwa sababu wataona juhudi zetu Wataona uondoshaji wetu wa takataka, hata malipo tunapoenda kuwafuata watulipe. Kusiwe sasa kuna changamoto kuanza kushikamana, kupelekana polisi, hapana. Sisi tunaomba watulipe wenyewe, watutafute kwamba SUMA JKT mmetoa takataka katika mtaa wangu, tunawaomba, tunakuomba njoo uchukue pesa yako, kwa sababu operation cost kwetu ni kubwa, ni kubwa sana uendeshaji wa uzoaji takataka. Kwa hiyo tunaomba sana raia wema, wananchi wetu wazuri, watulipe kwa wakati bila kusuguana na